Mtaji ni moja ya mahitaji muhimu ili uweze kuanza biashara. Unahitaji mtaji kuanza na kukuza biashara ili uweze kuleta mafanikio makubwa. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kitu pekee ambacho kinawazuia kuingia kwenye biashara ni kukosa mtaji. Ila unapowauliza ni biashara gani ambayo wanataka kufanya, wanakwambia hawajajua bado. Ukiwauliza ni mtaji kiasi gani wanataka, watakwambia labda ni kiasi fulani kinatosha kuanza. Ukiuliza zaidi watakwenda kukitumiaje kiasi hicho, wanakosa majibu. Ni kwa sababu hii nashawishika kwamba kinachowazuia watu wengi kuingia kwenye biashara sio ukosefu wa mtaji, kwa sababu ni vigumu sana kupata mtaji kama hujui ni biashara gani unafanya au ni mtaji kiasi gani unahitaji ili kuanza na utautumiaje. Ukosefu wa mtaji watu wamekuwa wanatumia kama sababu ya kuficha matatizo yao, ambayo sehemu kubwa ni kushindwa kutafiti na kupanga ni biashara ya aina gani mtu anataka kufanya. Ni muhimu wewe kujua ni biashara ya aina gani unataka kufanya na unahitaji mtaji kiasi gani ili kuanza, na mtaji huo utautumiaje. Kama tayari upo kwenye biashara, ni muhimu pia kujua ni eneo gani la biashara yako linahitaji kukua zaidi na hivyo kuhitaji kuongezewa mtaji. Kushindwa kujua maeneo muhimu ambayo yatafaidika na ongezeko la mtaji ni chanzo kikubwa cha biashara nyingi kupata hasara licha ya mtaji mwingi kuongezwa kwenye biashara hizo. Sijui umeelewa vizuri hapo kwamba unaweza kuongeza fedha kwenye yani kuongeza mtaji na biashara ikayumba ikaendelea kupata hasara. Kwa nini? Kwa sababu hakuna vision, hakuna kitu ambacho yani umechunguza biashara yako na kujua kwamba biashara yangu inahitaji kuiboost hapa eneo hili. Wewe ukaingiza tu pote au upande mwingine, kwa hiyo itayumba. Watu wengi huwa wanafikiri mtaji wa kuanzia biashara au kukuzia biashara ni fedha peke yake. Ndio maana watu wanaposema hawana mtaji huwa wanamaanisha hawana fedha.